Kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea hili jambo, ukirekodi uwe serious. Msikie kijana.
Usiku wa tarehe 8 kuelekea tarehe 9, jumuiya ya Watanzania wanaoishi hapa mkoa wa Guangdong nchini China.
Ni usiku wa tarehe 8 kuamkia 9 Desemba, siku ya uhuru. Mama Samia, tunakushukuru sana, ulituambia na ukatuahidi, vijana wangu, matukio yote ya sherehe za nchi mnakuwa mpo. Hii ni ya kimataifa. Mtanzania yoyote unayeishi China Guangzhou, hakikisha tarehe 8 Jumapili tutakuwa hapa wote, na hii imeandaliwa na DITAG na balozi wa Tanzania. Ni shughuli kubwa, balozi ndio mgeni rasmi, lakini hapo hapo kuna surprise kibao. Kiongozi gani anakuja, kuna nini? Mwambie.
Hii pia ni fursa kwa wafanyabiashara wote wa Tanzania ambao wapo hapa nchini China na kampuni zote.
Hii ni fursa kwa wewe ambao una kampuni, matangazo yako, kwa sababu TV zote zipo.
Ndiyo, pia kutakuwa na vyombo vya habari vikirusha matangazo hayo live kabisa. Shughuli hiyo itakuwa live.
Yaani ma TV yote, sijui Redio, sijui Cloudia, WhatsApp TV, sijui Star TV, na asoposti asokuwepo, namwambia mama.
Basi usimwambie mama.
Yaani hii kama ujaja Mtanzania ushiriki kwa shughuli hii ya DITAG na balozi wa China Mtanzania. Mjomba, hapa ni mambo ya niho.
Ni hao ma.
Na hili jambo ni jambo la Watanzania. Hakikisha umesherekea siku za uhuru 9 Desemba kuamkia usiku wa tarehe 8 kwenda kule 9 Desemba, sisi wa Tanzania. Mama, tunakushukuru sana. Mungu akujalie sana. Simu yako imeonekana, simu ni moja tu, maagizo ni haya, sisi tutakuwepo. Wewe je? Uwe si mji, uwe sijui wapi, uwe sijui uko wapi, uwe uko wapi, hapa Guangzhou 8 kuamkia 9 Desemba, siku ya uhuru. Ni uhuru tu. Uhuru tu mjomba, ni uhuru tu. Hakuna kitu kizuri kama uhuru kaka. Mitalia.
Usilie Isa.
Mitalia mkubwa.
Basi usilie mbele ya kamera Isa.
Mitalia.
Tafadhali.
Unajua uhuru ulivyo. Sisi hatujaumia, wameumia watu. Mama tunashukuru. Asante sana baba, tunashukuru.
Basi shughuli tunayo, tunatamba nayo.
Na DITAG, Mungu ajalie sana. DITAG na balozi wa Tanzania China Guangzhou. Wewe mtu balozi, mna akili.
Nakujua, najua hasira zako Isa.
Mmetupigania sana sisi wa Tanzania. Tuko hapa. Familia zetu ziko wapi?
Basi Isa, mimi najua hasira zako ndugu yangu. Alikuwa ni Isa, huyo ni influencer ambaye pia ni Mtanzania, pia ni mfanyabiashara ambaye yuko hapa China. Amekuwa akirepresent jambo hili kwa hisia, kwa sababu hili jambo limemgusa na pia limewagusa Watanzania kiujumla. Kwa hivyo shughuli tunayo na tunatamba nayo.